Askofu Mwana Mapinduzi Maximilian Machumu Kadutu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kuwepo mahali hapa ambapo leo Mheshimiwa Lissu amekabidhiwa ofisi rasmi na ameanza kazi kama siku yake ya kwanza ya kazi sasa. Na kwa kweli tunazidi kufurahia ushindi wake uliopatikana tarehe 21, 22, na hii ni kwa sababu tu ya watu wanamtumainia kwa sababu wanamfahamu Mheshimiwa Lissu. Misimamo yake juu ya mambo ya siasa haijawahi kuyumba, na atakachokisema ndicho atakachotenda. Na ukweli ni kwamba historia yake inaonyesha maeneo mengi alipojaribu kupushi yalifanikiwa. Amewahi kupata ubunge katikati ya mkoa ambao haujawahi kuwa na historia ya kuwa na ubunge hata mmoja, mkoa wa Singida. Yeye akapata ubunge ule mwaka 2010 na ubunge wake ulikuja kuondolewa kwa sababu ya kupigwa risasi tu. Amewahi kuwa mgombea urais mwaka 2020 katikati ya mazingira ya demokrasia katika majaribu, lakini aligombea na akapambana na Magufuli kwa nguvu kubwa mno na kura nyingi alipata. Katika mazingira hayo, mtu ambaye huyu amepambana na mambo magumu kwenye maisha yake na akashinda na hajakubadilisha msimamo yake kwa kutishwa au kwa pesa, ni mtu anategemea sana kwa kuelekea sasa anaweza kusimama kwa yale anayosema kama no reform no election, akasimamia na akatokea. Kwanza ni mwanasheria, anafahamu sheria, anafahamu historia ya siasa za dunia, siasa za nchi yetu, lakini mtu ambaye anajua vitu vingi sana vya historia ya nchi yetu na nchi ya Zanzibar, na haya yote yanamsaidia sasa kufanya siasa kwa mapana yake na kufanya siasa kwa kuelewa anachokisema, sio tu kusema from nowhere. Anafahamu no reform no election atafanya fanyaje. Kwa hiyo matumaini makubwa ya wananchi sasa ni saa ya kutokuuawa tena, ni saa ya kutokuibiwa tena, ni saa ya kutokudhulumiwa uchaguzi tena, ni saa ya haki na saa ya mabadiliko.
Okay. Sasa labda kitu mnachokiona mbele nyinyi kama wanachama wa Chadema baada ya ujio wa Tundu Lissu?
Mimi ninachokiona kuja kwa Tundu Lissu kwa tusaidia nchi yetu isiingie vitani, tuwe na amani. Kwa mlolongo uliokuwa unaendelea toka mwaka 2009, 2020, 2024, chaguzi ambazo zimekuwa za kuwapola watu, chaguzi watumia gharama zao, kuwaua wengine, kutumia dola. Tulikuwa tunaelekea mwaka wa uchaguzi 2025, kungetokea machafuko ambayo si ya kawaida, kwa sababu watu wameshindwa kuamini njia za kawaida za kidemokrasia, namna ya kupata haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Lissu kuja na njia nyingine mbadala, wananchi wameleta matumaini tena kwamba sasa baada ya kufanya fujo, baada ya kufanya vurugu, baada ya kupambana, kupigana, tutumie njia za kawaida za vyama vya siasa vyenye usajili kudai haki yetu kwa njia ya maandamano, kwa njia ya mikutano na kupata haki bila kupigana. Kwa hiyo ujio wa Mheshimiwa Lissu umeleta another alternative kwa ajili ya kuwafanya watu wadai mabadiliko kwa njia za kisheria, njia za kikatiba, njia sawasawa na usajili wa vyama vya siasa. Na ujio wake huu utaifanya nchi yetu pate viongozi watakaowapenda wananchi, watakaowajali wananchi, watakaowatumikia wananchi. Kwa hiyo wananchi ndio wafaidika wakuu kwenye ujio huu, na haya ndio matarajio makubwa ya Lissu tangu achaguliwe. Ndio maana sikia baada ya uchaguzi nchi imekuwa na amani, nchi imekuwa na usalama, nchi imekuwa na furaha na shamra shamra za kila aina, kuanzia mitaani, kwa wasomi, kwa wanasheria, kwa diaspora, kwa kila kada, wakulima, wafugaji, wafanyakazi, wote wanafurahia ujio wake, wakiamini ni saa ya wao kupata haki yao kupitia njia za kawaida za kisiasa. Na hii naamini kabisa inakwenda kutokea, kwa sababu Lissu atakalolisema A atamaanisha atatenda A.
Sasa labda lipi ombi lako kwa wananchi na wanachama wa Chadema baada ya Tundu Lissu kupita, lipi ombi lako kwao?
Sasa kwa kuwa Lissu ninyi ndio mmemtaka ninyi wanachama na amekuja kama mlivyoomba, ni saa sasa ya kumuunga mkono kwa nguvu kubwa. Tumuunge mkono kwa maana kwanza kujiandikisha kuwa wanachama wa chama hiki kwa kadi ya kawaida na kadi zingine za kuanzia 25,000, 50,000, laki mpaka 200,000. Lakini tulipe pia wanachama kawaida, tulipe ada zetu za mwaka 2,500. Lakini cha pili, watu mbalimbali waliokuwa wanapigania haki ya nchi bila kupitia vyama vya siasa, Ni saa yao ya kusapoti kwa mali na pesa zao kuhakikisha harakati za Lissu hazikwami kwa sababu ya kiuchumi. Amesemwa muda mrefu kwamba huyu ni mbangaizaji, na kweli ni mbangaizaji kwa maana ya kwamba yeye hana hela ya kufadhili chama, lakini chama hiki ni cha kwenu ninyi wenyewe. Naamini kwa nguvu yenu mtafadhili chama na chama kitakuwa cha kwenu, sio chama cha mtu mmoja. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu viongozi wa dini kama mimi, tuwaunge mkono wenye haki, tuwaunge mkono wanaotetea maisha ya watu, tuwaunge mkono akina Lissu kwa nguvu kubwa, kwa maombi, lakini pia kwa kusema na kwa sala zetu. Na amini Lissu anakwenda kubadilisha taifa letu na kuwa taifa la kidemokrasia na taifa la amani. Na Mungu awabariki sana. Asante.